Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. I was listening to something and the man of God said, never laugh at a man or a woman of God that God is talking to. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwahi chekelea mtumishi wa Bwana ambaye Mungu anazungumzia. Hallelujah. Let me tell you, like today, tell them about today. Anyone who was laughing at you, after the word of today, they will be disappointed. Are you ready for the woman of God? Are you ready for the woman of God? Are you ready for the woman of God? Weka mikono juu hivi, weka mkono moja juu hivi. Kuna mahali tulikuwa na mtumishi na tukafunzwa makofi. Weka kidole juu, weka kidole juu, weka kidole juu. Zungusha hivi, sema tafuta hivi, sema tafuta. Zungusha. Tafuta. Zungusha. Tafuta. Zungusha. Wapi makofi ya mchungaji? Weka moja. Wewe weka moja. Weka moja. Weka moja. Weka moja. Weka moja. Wapi vigelegele za mtumishi? Celebrate the woman of God in a mighty way. Shangilie. Hallelujah. Shangilie.
Bethisaida nĩkuga kũhonio, Bethisaida nĩkuga kuohorwo, mũraika nĩwathugĩte maĩ, tonya thĩinĩ ũinũke na kĩama. Bethisaida nĩkuga kũhonio, Bethisaida nĩkuga kuohorwo, mũraika nĩwathugĩte maĩ, tonya thĩinĩ ũinũke na kĩama. Bwana asifiwe. Hiyo ni song ya mchungaji wetu. Ukienda pale kwa YouTube, like, futiti, share, subscribe. Bwana asifiwe. Oya guoko gwaku igũrũ twĩre Ngai kaũndũ. Nĩtwagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Oe ũirũ nĩ tha nyingĩ, oe Ngai wa Iburahĩmu, Isaka ona Jakubu. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩtwambĩtie hamwe nawe o kuma rũcinĩ, ona gwata mahinda maya Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra rũgoci ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai mwega, ringwo nĩ tha ũgĩtũingatĩra ũru, ũgĩtũingatĩra mbara, ũgĩtũingatĩra magerio Mwathani. Na mahinda maya twerekeire kũruta magongona Ngai witũ tũhithe nĩ tondũ wa tha ciaku njigũ. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ Baba no ũratũcaĩra, ũgatwenda na ũkaria na thũ citũ ũgaciĩra itirĩ na hinya Mwathani. Na makĩria ya maũndũ mothe Ngai witũ ũkeyonania tondũ we wĩ mũtheru. Gĩcũthĩrĩrie-inĩ na gĩakinya rĩa kiugo gĩaku o rĩngĩ, ũthĩra ũrĩa ũngĩenda njagwo wonekane Mwathani. Na rĩu ũhingũre igũrũ rĩa gatatũ Mwathani, ũrekererie roho waku mũtheru, araika aku ona gwata mũthamaki hinya waku Mwathani. Na roho ũrĩa ũrehaga mũthamaki gĩthagathago ona ũkarehe gũcũnga Ngai, ũkarehe ndumo Mwathani, nĩguo twarega gũkũ thĩ na ũrege matu-inĩ. Gĩikarĩre gĩtĩ-inĩ mũthamaki Ngai wa tha, wa Ithe witũ ũgoci nĩ tondũ we nowe ũgocagwo Mwathani, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Na we Ithe witũ waria rĩwe njagwo wa Mwathani, na makĩria weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Tukae chini. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Tumefika wakati mwingine wa kusikia neno. Asubuhi tumehubiriwa mambo kuhusu na kitabu ya Revelation na tukanenewa haswa sana sana kuhusu mtu anaitwa John, na tunashukuru kwa haya yote. Tuseme mama abarikiwe na Mungu amtendee. Bwana asifiwe. Mwenye anatuongoza leo tuseme Mungu ambariki na amtendee. Tupigie wachungaji wote makofi mazuri kwa sababu tuko pamoja na wao. Nanyenyekea chini ya Roho Mtakatifu pia kwa wachungaji na kwa washirika wote kwamba sio kawaida kusimama mbele za watu na wakati. Praise God. Kwa majina naitwa hivyo, na kwa ukweli nimeokoka, mama wa watoto wengi na wangu wa kuzaa ni mmoja. Praise God. Siku hizi hata ni mrefu kuniliko. So I thank God for everything, kwamba tumeenda vizuri. Tumekuwa tukifundishana kuhusu laana ama family curses yenye tutaendelea nayo mpaka mwezi wa 9. But kwa sababu Sunday nataka wenye ni first born na last born tutafanya dhabihu on Sunday. Leo nikaamua tusome kidogo kuhusu Historia ya firstborns, ama tusome kidogo kuhusu battles of firstborn. Bwana asifiwe. Praise Jesus. And of course kila mtu angetaka kujijua, kila mtu angetaka kujua anafaa kuishi aje. Na kwa ukweli si kawaida, maana hii si maneno inaweza fundishwa kila mahali, kwa sababu haikuangi tamu vile. Saa zingine inakuwa na vita, saa zingine inakuwa na changamoto. Na nasikia watu wakitoa ushuhuda, nasema mimi nikianza ushuhuda yangu tangu nianze hii maneno ya kufundishana kuhusu mchanga, sijui nitaimaliza lini. But what I thank God for ni kwamba amekuwa akitulinda. Bwana asifiwe. Tumekuwa na safari ya now and then, na popote pale tunaenda, tunaenda tukiona Mungu, maana kwenda na kurudi ni Mungu. Praise God. Wale wote wamepitia mauchungu, vita, sisi kama wachungaji tutasema Mungu awaponye, na kwa ukweli hatutapata vita zingine, si ndio? Bwana asifiwe. So nataka kuongea kuhusu firstborns ama vita inayokuanga na uzao wa kwanza. Tusome katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 20 ama Deuteronomy 20, tuanze hapo. Mchungaji, hupo umefika hapo. Kumbukumbu la Torati kuanzia hapo mwanzo twende mpaka 7.
Inasema, utokapo kwenda vitani
Nasema aje? Hao ni wana wa Israeli walikuwa wanaongeleshwa na Mungu kupitia mtu anaitwa Moses.
kupigana na adui zako,
Kupigana na adui zako
na kuona farasi na magari
na kuona farasi na magari
na watu wengi kuliko wewe,
na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope.
usiwaogope,
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli wakati walikuwa wanatolewa Misri, Musa alinenewa na Mungu akaambiwa, ambia hao wana wa Israeli, kwa sababu tumeanza vita kama ile tumeanza Bethsaida, ukienda tu hivyo utapatana na farasi za hao watu. Kando na farasi utapatana na magari zao. Kwa hivyo watu wakienda vita wanakuwa wamejihami. Bwana asifiwe. Na kando na hivyo utapatana na watu wanene, watu wakubwa. Bwana asifiwe. Watu wazito wenye unaweza ona hata siwezi mpiga vita, but msiogope. Bwana asifiwe. Katikati ya hii safari tumeanza, unaweza patana na challenges hapa na pale, vitu uone kama zimekuwa ngumu, mambo uone kama zimefika kikomo, lakini usiogope. Gari Mungu ako pamoja na wewe, hata kubali hii vita ikugonge, maana katikati ya hii vita yote wewe ndiye mshindi. Bwana asifiwe.
kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe,
Amen.
aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mpiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu.
Bwana asifiwe. Harakati hii safari yote hatuko peke yetu. Musa alikuwa anaambiwa waambie kuhani atasimama na atawanenea, like venye tuko saa hii hamwezi kuwa peke yenu, tuko wote na wachungaji. Kwa hivyo ukiona kitu imekuwa mzito, tuko wapi? Mambo inaweza enda ukute zimefika mahali fulani, lakini hauko peke yako. Namba 3 inasema,
Namba 3.
namba 3.
Awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie,
Hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie.
msije wala msiteteme,
Msije wala msiteteme. Bwana asifiwe. Nigusie mwingine, mwambie leo Mungu akusaidie, usikuwe na shaka, maana katika hii safari tutatoboa. Bwana asifiwe. Unashangaa kwani viti ziko wapi? Wale watu wako wapi? Labda kuna mtu ameamka asubuhi, tumbo ndio hiyo. Mwingine ndio huyo, kichwa ndio hiyo. Mwingine anasema sina fare. Kitu inatokea, kitu nilikuwa natarajia imeshindikana. Mwambie utashinda na tutatoboa. Tuendelee.
msije wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye Awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi.
Amen. Ehe, tuendelee.
Na makida na waseme na watu na kuwaambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya?
Sasa nataka kukufundisha kitu hapo, ndio tuingie kwa Kenya, tunataka kuhubiri. Hao wana wa Israeli walipoenda hii vita, Musa aliambiwa aanze kuwauliza, kwa sababu wewe umeenda vita na uliacha nyumba yako na watoto wako, uliikomboa. Bwana asifiwe. Hebu ulize hiyo swali.
Namba 5. Na makida na waseme na watu na kuambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu?
Bwana asifiwe. Praise God. Tunaenda vita pamoja, lakini labda wewe mwenyewe hujajiweka wakfu. Hivyo ni kumaanisha aje? Haujawahi jidedicate mbele za Mungu. Tunakuja kufanya dedication ya first born, ndio, lakini wewe mwenyewe ina uwezekano hujawahi jidedicate mbele za Mungu. Kwa hivyo hii vita utaendanisha nayo, lakini wewe mwenyewe kama hujajidedicate mbele za Mungu itakugonga. Na ndio maana Musa aliambiwa waulize, kwa maana wameacha nyumba zao, kweli wameziweka wakfu, umeizingira, umeidedicate kwamba hii vita ukienda haitarudi kwako. Halo, unanielewa?
Amen.
Hii kazi kwa maana uliiweka, kuna siku ulidedicate kwa Mungu. Kuna wakati ulikuja ukasema niko na hii fungu, nataka uzingire kazi yangu, na tuna dedicate watoto. Kwa hivyo unaweza fanya deliverance ama redeeming of firstborn, vita irudie kazi yako. Halo, vita irudie nyumba.
Hello.
Hiyo ingine nauliza aje?
Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu na mtu mwingine.
Ukikuja kufanya redeeming ya firstborn, make sure kwanza umezingira nyumba, sio kifo ya mwili, lakini kifo yenyewe unaweza ipata ya kazi imeisha, sina amani, sijui magonjwa imenitoka wapi, kwa maana kenye ilikuwa inafuata huyu mtoto bado sasa inajaribu kukufuata wewe, maana hujawahi jidedicate, hujawahi dedicate kazi yako, hujawahi dedicate nyumba yako. Hello. Kwa hivyo ukifanya wakfu kwa mtoto, fanya wakfu kwa wewe na nyumba.
6.
6.
Mtu mgani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu
Ni mtu mgani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu?
wala hajatumia matunda yake,
Wala hajatumia matunda yake, aende akarudi nyumbani kwake.
aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni.
Ni mtu mgani ako na kazi na haletangi mazao ya kwanza kwa madhabahu ya Mungu? Ni mtu mgani ako na shamba yake, wakati analima matunda yenye anapata haletangi ya kwanza kwa nyumba ya Mungu? Ni mtu gani huyo anasema sikulangi mazao ya shamba langu na sijui kwa nini? Kama uko hapa na unajua udedicatingi ama uletangi mazao ya kwanza, hata ukifanya ya firstborn bado itakuwa shida. Tolio shogelewe maciaro ma mbere ni kuga atia? Na tunaifanyanga mwaka mara moja. Bwana asifiwe. Kuna mtu analima masukuma kwa shamba na anauzanga vizuri sana, lakini za kwanza haufai kukula. Kuna mtu anaweza kuwa na ng'ombe mingi sana, zikizaana ng'ombe ya kwanza izae kadama si kako, mbuzi zikuwe mingi aje, moja sio yako. Bwana asifiwe. Na ndio maana unauliza, tukienda hii vita, wewe mwenyewe unafanyanga hizi dedication, unafanyanga hizi mazao za kwanza, ama ni tuingie kwa hizi vita bado ikufuate?
7. Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa,
Ni mtu mgani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa,
Aende akarudi nyumbani kwake,
Aende akarudi nyumbani kwake,
asije akafa mapiganoni.
Asije akafa mapiganoni. Umeoa ndio, lakini haukuleta ndoa yako kwa madhabahu. Labda umeoa na hujaileta baraka, hujaitisha baraka zako kwa wazazi. Labda watoto wako wameoana, haujawahi wadedicate kwa madhabahu na ndoa zao. Labda ulikuwa mmeoana mara ya kwanza ukatengwa, ulikuwa umeolewa ukatengwa, haujawahi kuja kuambia Mungu juu nilifanyiwa hizi vitu zote, najidedicate kwa Mungu kwa sababu ya ndoa ya pili. Halo, na sisi tunasema sisi ndio tumefungwa, lakini tunajifunganga, maana kwa kila kitu lazima ujilete kwa madhabahu. Mwathani, kwa maana kulienda hivi, nikomboe tena, kwa maana nikiingia katika hali ya hii vita, hata kama nataka kuolewa tena, bado nataka kujiredeem tena. Meaning ulikuwa umegonjeka, ulikuwa na mashida sana, ulikuwa na vita mingi sana, lakini the moment vita iliisha ulisahau. The moment magonjwa ziliisha ulisahau. Haujawahi jileta mbele za Mungu. Lakini wakati tunafanya dhabihu ya kukomboa watoto wa kwanza, ya kukomboa watoto wa mwisho, unakuta wewe ndio unasimama, na badala ya vita ishe kabisa, unakuta inakurudia wewe, maana haujawahi jikomboa wewe na mali. Tunaelewana? Sijui kama unaelewa, kuna watu wanakuwa na uchungu wa kujitolea dhabihu. Tori ũcio ũngĩ nĩ wĩyendete. Mũrie tu nĩ wĩyendete. Na kama unajipenda, haufai kuwa unafundishwa ama unaambiwa kwa kila wakati jikomboe. Kenya tunatoanga hapa every Sunday ni 100 ya kujihesabu. Kujihesabu ni kumaanisha nini? At least kwa faili ya leo tunahesabika hata mbinguni. Wenye wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa jihesabini ndio nikiachilia baraka nijue mko wangapi. Lakini the moment wewe mwenyewe unaenda na vita zinatata, zilikuja kuisha maana umeombewa, haujiwekeangi wakfu. Ndwikomboaga, huwezi kuja kwa madhabahu kujitolea dhabihu. Na hakuna kitu inakuanga nzuri kama wewe mwenyewe ukijikomboa wa kwanza ndio uweze kukomboa watoto. Tondũ ũcio ũngĩ ũkuohora ciana wĩ muohe. Njũrĩria tu, utakomboa watoto kama umefungwa? Inawezekana? Utawafungua aje? Eh? Bwana asifiwe. Kama umefungwa na ufungulishe huyu, kile kifungo bado itakurudi. Na ndio maana Musa alikuwa anaambiwa kama hawajajipanga nyumbani, hawajaweka wakfu kwa ile nyumba, usithubutu kwenda kwa hii vita, maana hautaru nkiaritoa. Bwana asifiwe. Na ndio maana sasa alielekeza kuhusu uzao wa kwanza. Tukimbie katika kitabu ya Exodus 13. Akaanza kuongea kuhusu uzao wa kwanza. Akasema aje? Exodus 13:1 and 2.
Inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote,
Bwana akasema na Musa, akamwambia, nitakazie mimi uzaliwa wa kwanza. Yaani kama nyinyi hamuna haja na miili yenu, huyu mtoto wa kwanza nitakazie.
wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama, ni wangu huyo.
Wa kwanza wote. Wa binadamu na wa wanyama ni wangu huyu. Kwa hivyo kila kitu ya kwanza ni ya nani? Ni ya nani? Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba first born wote wote wote, ikiwa ni nani, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni wanyama, ni wa Mungu. Praise God. Kwa hiyo shogi umekula ngapi? Bwana asifiwe. Na ndio maana kuta mtu anaitwa Anna. Kimbia nami katika kitabu ya First Samuel. First Samuel 1:24. First Samuel chapter 1:24.
Inasema,
Nasema,
naye alipokuwa amekwisha kumwachiza maziwa,
naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa. Nani huyo aliachishwa maziwa? Samueli. Bwana asifiwe.
akamchukua pamoja naye na Ng'ombe watatu
Akamchukua pamoja naye Na ng'ombe wangapi?
watatu
Watatu,
na efa moja ya unga
Na kifafa kimwe kia mutu na chupa ya divai.
na chupa ya divai.
Hana alipozaa Samueli, maandiko inasema ya kwamba alirudi kwa madhabahu kwa mtu anaitwa Eli, akaambia Mungu, nimerudisha Samueli kwa madhabahu na sijakuja peke yangu, nimekuja na elfa ya unga na nini ingine? Nimekuja na vitu tatu. Number 1, elfa ya unga. Mchungaji, divai na nini ingine? Na mafuta, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukikuja kudedicate mtoto haufai kukuja peke yako. Lazima utakuja na kitu ndio ibaki kwa madhabahu, urudi na mtoto wako. Zile baraka zitanena kwa madhabahu zifuate mtoto wako, na ni za milele, kwa maana ataandamana nazo. Bwana asifiwe. Na ndio maana unakuta watoto wa mtu anaitwa Penina hawakuwahi sikika, na alikuwa na uzao, na kwa maana hakuwarudisha kwa madhabahu, majina zao ziliisha, historia ya Penina iliisha. Lakini hii ya Samueli iliendelea, maana Samueli alirudi kuwa a prophet, na maandiko yanasema ya kwamba ndiye alienda akaanoint mtu anaitwa Saul. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hali ya kuleta mtoto kwa madhabahu, kuna kipawa inatokanga hapa, kuna baraka zinatokanga hapa, kuna miujiza inatokanga hapa, kuna miaka inaongezangwa hapa, kuna hekima ya hali ya juu, na kwenye wewe hukufika, huyu mtoto atafika. Bwana asifiwe. Praise God. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba hata kama vita ilikuwa imechacha, Samueli hakuwahi guzwa. Na ukisoma soma story haswa ya mtu anaitwa Samuel, wakati vita ilichachia Saul, maandiko yanasema ya kwamba mpaka alienda kufufua maiti ya Samueli, gari roho yake ilikuwa inatembea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile tu unajiwekea wakfu, vile tu wewe mwenyewe unajizingira, vile tu unajidedicate, unadedicate mtoto kwa madhabahu, baraka zinazidi kumfuata. Hata legacy yake inakuanga nzuri. Bwana asifiwe. Praise God. Lakini kuna watu unajaribu kuwafundisha inakuwa shida, na si ati ni vitu mingi naipishanga kwa madhabahu. Hapana. Sikia mtu anaitwa Mary in the book of Luke 20, Luke 2:22. Kitabu ya Luke 2:22.
Kisa zilipotimia siku za kutakasika kwao
Kisha huyu ni Yesu alipozaliwa. Kwani alizaliwa kila mtu anajua, si ndio? Katika nyumba ya ng'ombe. Lakini wakati ulifika wake wa kudediketiwa
kama ilivyo torati ya Musa,
kwao kama ilivyo torati ya Musa.
walikwenda naye hata Yerusalemu
Walitoka mahali walikuwa wakarudi kwao Yerusalemu, kwa maana walikuwa wanajua huko ndiko baraka zetu ziko, turudishe huyu mtoto.
wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana.
kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye
Kila mtoto mwanaume akifunguka tu atoke kwa tumbo ya mama yake
na aitwaye mtakatifu kwa Bwana.
na arutwo igongona etwo mutheru. Kwa hivyo siku 8 ikifika, lazima angeenda atahiriwe, lazima angeenda dediketiwe, lazima angeenda apelekwe na kila kitu kwa madhabahu ndio apelekewe kuhani, akuwe mwingi kwa mtoto wa baraka. Tuendelee. Tuko hapo tu.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwaye mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
Bwana asifiwe. Unasikia anatolewa na nini? Sacrifice. Bwana asifiwe. Kwa nini? Number 1, roho ya Mary na roho ya Yusuf, kama hangepelekwa kwa kuhani ingemfuata kama ni roho ya umaskini, kama ni roho ya barrenness, kama vile tulikuwa tumesoma kuhusu kwa akina Abraham. Kwa hivyo mtoto kama hangepelekwa atenganishwe na hizi madhabahu, labda hangehubiri, labda hangeitwa venye tunamuitanga Yesu. Na ndiposa alipofikisha miaka 30 Alienda na akabatizwa kwa maji mingi. Kama ulibatizwa kwa Catholic na ile maji ya karai kama sisi ukiwa mwanzo, haujabatizwa. Kama umewekwa kwa swimming pool, haujabatizwa. Maji mzuri ni ile maji inaenda ndio uondolewe kila uchafu yote. Kama hujaiwekwa kwa maji mingi, hiyo ndio inakuanga nzuri, inaondoanga vifungo. Bwana asifiwe. So Yesu Kristo alipozaliwa, walimchukua wakamrudisha Yerusalemu. Walipompeleka, kwa maana Mary and Joseph hawakuwa na pesa mingi, walibeba kenye walikuwa nayo ikiwa kama sacrifice, wakapeleka mtoto kwa kuhani, akashikwa na akadediketiwa, akatenganishwa na kila laini yote ya giza na akarudishwa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtoto magonjwa haingempata, umaskini haungempata, hakuna kitu ilikuwa inazuiliwa. Na ndio maana akiwa 12 years alianza kuhubiri. Sisi ndio tunafungilianga baraka zetu. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu anapendwa kama mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza huwa anatayarishiwa vitu zote.
Yes.
Unakuta mtoto wa kwanza kila mtu anajua, mtu bibi yangu ako na mimba na najua nitazaa babangu, najua nitazaa mama yangu, na anatayarishwa na vitu mingi sana. Unakuta hata anafanyiwa party, unakuta vitu zinawekwa za dhamana, hata marafiki wanaitwa. Bwana asifiwe. Lakini hizo zote si za muhimu, maana kuna watu wanazaanga mtoto wakati amefikisha 7 days, badala ya kumleta kwa madhabahu, unaitanga wale wazee mnakunywa na wao, mnaweka pombe zote za aina zote za aina zote, mnakunywa zote mkimwaganga pale. Hiyo ni ishara ya kuonyesha mtoto, wewe umekuja kwa hii dunia na utakuwa mlevi. Bwana asifiwe. Praise God. Ndio nyama haitakosa kwa maana tunakula nyama, lakini ile dedication yenye umemfanyia ya kwanza umemwekea pombe. Na ndio maana unakuta Waislamu wakizaa mtoto wakimpeleka hospitali wanampelekanga na vitu tatu: mchanga, pesa na nini ingine? Korani. Halo. Kwa masikio anamwambianga aje? Umekuja kwa hii dunia ujenge magorofa na ujenge Muslim kila mahali, mosque, si ndio? Na hizi pesa zichakae kila mahali, ukuwe tajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu hatakosa mchanga kwa mkono, hata aenda wapi aenda wapi. Lakini sisi Wakristo unasikianga uchungu kubarikisha mtoto wako, kumbarikisha tu na kitu kidogo. Unafaa mtoto ukimzaa, ukizaa mtoto tu hivi akiwa hospitali, masikio yake ya kwanza kenye nafaa kusikia ni praise Jesus. Umekuja kwa hii dunia, lazima umwabudu Mungu. Namba 2, hujazaliwa ukiwa maskini, shika hii dhao, unamuonyesha rangi ya dhao. Kwa hivyo ataishi kuwa na mapesa. Namba 3, mpatie Biblia. Neno la Mungu ndio litakudumisha milele. Praise God. Lakini hizi masherehe masherehe haitasaidia. Na ndio maana unakuta vita ya first born haiwezi kosa, kwa maana kuna mtu alikuwa anakutafuta na hataki watoto wako waendelee venye umeendelea. Kwa hivyo zile vitu atakuletea kama matowels, kama masabuni, moja imegangwa, moja imepelekwa kwa waganga. Kwa hivyo mtoto venye unamshika tu akililia usiku, ile vitu zinaingia ndani yake. Huyu mtoto akifikisha miaka 12, unakuta ameanza kuchukua tu filter twa sigara twenye anakuta anko anavuta. Bwana asifiwe. Unakuta anatafutilia tukombe tudogo twa kale kapombe kalibakisha kwa barabara, kwa maana mwenye alimwachilia, alimwachilia enda duniani. Mnanielewa? First born ndio maana wanakuanga na vita, kwa maana sisi tunakubali na tunapenda sana na tunasherehekea watoto wetu, lakini ndani ya wale watoto wale wanataka kuwaharibu, bado tungali pamoja na wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So maandiko yanasema ya kwamba Unakuta brother yake alikuwa mwenzake kwa sababu ya shamba. Unakuta mtu alimweka kando, akamloga, hata haongeagi, ni bubu, yeye ndiye anatawala. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye alikuwa mkubwa. Tukimbie katika kitabu ya Exodus 4, chapter 4 22, tusikie, twende tukisikia.
Ni Kutoka 4:22. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Bwana asifiwe. Sikia venye Mungu alikuwa anaambia Moses, enda uambie Farao hivi, hao watoto unakataa nao ndio uzao wangu wa kwanza, na kama hautakubali waende, nitamaliza uzao wako wa kwanza.
nami
Nami
nimekukuambia mpe mwanangu ruhusa
nimekwambia nipe mwanangu ruhusa aende, na kama hataenda
aende, ili apate kunitumikia.
ili apate kunitumikia.
Naye umekataa kumpa ruhusa
Na kama umekataa kumpa ruhusa,
aende, angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Hiyo ni kumaanisha aje? Wakati Farao alikataa na wana wa Israeli, Mungu alijipigania, akachukua first born wa nani? Wa Farao. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipovuka wakaingia katika nchi yenye Mungu alikuwa amewaahidi, akaambia Musa, waambie wanifanyie dhabihu ya ndama ya kwanza, ndio mimi Mungu nishukuru, na mniteulie wale wote first born, hata watoto wanitumikie. Kwa maana niliwatoa wapi? That is why unakuta mtu mtoto wa kwanza ukiabort, wenye wanajuanga kuabort, ujue umeua baraka ya Mungu kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Na kama huyu mtoto alitoka bahati mbaya, Bwana asifiwe, mwenye atarudi arudishwe, hataitwa first born, atachukua urithi wa first born, lakini hataitwa first born. Kwa maana baraka za kwanza katika hiyo nyumba ndizo zinakuanga zimeanza na nani? Na hapo unakuta first born akiguzwa, akifikisha miaka fulani, anaingia kwa pombe, anaingia kwa raha, anaingia kwa madawa, anaingia kwa vitu mingi, na unakuta hawezi endelea venye ungetaka. Na kama hana raha, unakuta zile vitu zinaachiliwa, zinaanza kumkula na magonjwa, zinaanza kumtesa kibiashara. Na ndio unakuta third born ama fourth born anaweza kuwa amebarikiwa, ukute first born anaomba third born atafia. Ambia Mungu, kama mimi ni first born ama mtoto wangu wa kwanza, nimekataa laana. Sema hivyo na mdomo. Sema nimekataa laana. Nimekataa laana. Hakuna kitu inakuanga chungu. Surely ukiwa first born na bado you are struggling. Life yako bado unang'eng'ana tu. Unajaribu kazi inashindikana. Unajaribu kila kitu inashindikana. Lakini shida moja ni kwamba mama yako hakujua kenye unajua leo. Kama angejua aungeishi na hii shida. Maana ungekuwa umetenganishwa na hizi vita zote. Na hizi vita zote. Praise God. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikaamua kila mwaka tutakuwa tukifanya dedication ama tukiweka wakfu watoto wote wa kwanza na wa mwisho. Maana nao watoto wa mwisho utakuja kuona wanabarikiwa kwa zaidi, lakini wanatumiwa vibaya na baraka zao. Praise God. Bwana asifiwe. Hebu tusikie bado, tuendelee. Nataka kwenda haraka kwa sababu ya masaa. Exodus bado 13:10 mpaka 12 hapo.
Inasema kwa hivyo utaitunza amri hii kwa wakati wake, mwaka baada ya mwaka.
Inasema aje? Kwa hivyo utaitunza amri hii kwa wakati wake. Venye tu nimesema, kwa kila mwaka unafaa kutunza hii amri, kwa maana si watu wote wanajua ukweli. Huu mwaka unaweza endelea vizuri, lakini mwaka mwingine ukute bado vita imefanya nini? Jiwekee wako ehe.
Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani,
Itakuwa hapo Bwana. Ni wana wa Israeli wanaongeleshwa.
kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo
Ehe. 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 Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo
na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na wanyama, hao watu watume watakuwa ni wa Bwana.
na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na wanyama, Watakuwa ni wa Bwana. Tumesikizania hapo. Ukiingia kwa kazi, mazao ya kwanza leta kwa madhabahu. Ukiingia kwa watoto, mtoto wa kwanza leta kwa madhabahu. Mdedicate kwa madhabahu, maisha yake isonge vizuri. Labda jina yake ndio inamsumbua, umeitwa Wanjiru. Ule Wanjiru amezaliwa, unakuta hajawahi olewa, na hata kwenye ameolewa unakuta anarudiki tu na watoto nyumbani. Ameenda kwa hii boma anakuja na tuwili, anaenda kwa hii ingine boma anakuja na tuwili, anaingia kwa hii ingine anarudi na tuwili. Ukiingia kwa hii nyumba ni kama hutu na Tusi.
Tusi.
Bwana asifiwe. Kamoja kanaongea Kichina, kengine Kiebrania, mwingine ni Mjaluo, hakuna mtu anafanana na mwingine. Lakini shida ni haukujua ukweli. Unakuta kijana anaoa, anazaa pale, anazaa hapa, anazaa hapa, mwishowe anabaki bila bibi. Na hao watu unakuta wanakaa kama mavagabond, yaani mũndũ ũcio ndarĩ kĩene, ndarĩ kũrĩa, hana mbere wala, yaani yeye aliisha tu, anaenda tu akirudi. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, halo, tuko pamoja? Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaamrisha Musa, niletee hawa wana wa kwanza ndio niwawekee wakfu, zile vita zingewafuata hazitawafuata. Na nikiwa na mtoto ukimzaa, jina yenye namuita anadumu nayo. Ukimuita Bishop, mwishowe atahubiri. Ukimuita Nuhu, ataishi kuwa Nuhu. Ukimuita mbwa, atatembea kama Pauli ũcio ũngĩ nĩũĩ marĩtwa meruo.
Niwe marĩtwa meru.
Nilisema last time kuna nyumba haijalingi. Yaani kila mnyama ako kwa nyumba. Na si mnyama anatembea, ni watoto. Kama kwetu tumezaliwa sita, unakuta mama anatupea jina jina. Wanjiru Nuhu, wewe no ndikiri Nuhu. Yaani kiundo unaelewa? Mpaka wa mwisho unamuita panya. Unasikia zinazalia chini ya kiti. Kwa maana umezitaja kwa chochote kile unataja haiwezi hama, itaishi pale. Maana maandiko inasema chochote kile unakiri na mdomo inatimia. Kama umezoea kuitana hizo majina, ukizaa mtoto tikaa kaa no mbũri, aki atakuwa mbuzi. Hata akitembea shule ni kondoo. Ukae kumuhuja mamwĩra mwana wako marĩkindwo araigua. Na the first day ulisema mapua yake inakaa ya mbuzi. Tayari hiyo ni mbuzi.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo,
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo,
na kwamba hutaki kumkomboa, utamfunga shingo, Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
na kwamba hutaki kumkomboa utamfunga shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao Utamkomboa. Maandiko yanasema kwamba hawangeleta punda, lakini wanaibadilisha na kondoo. Na kama sio hivyo ulete shingo. Hiyo ni kumaanisha aje? Ukishindwa na kukomboa mtoto wa kwanza, halo, na uone kweli umeshindwa na labda hutaki. Juu kuna watu wanazaanga watoto wanasema sitaki huyu first born, hata sijui alimtoka wapi, labda mwenye ulizaa naye humtaki. Yaani hizo vitu unakuta mama anachukia mtoto wa kwanza tu hivyo bure. Kukata shingo ama kufunga shingo ni kumaanisha basi ruka uende kwa mtoto wa tatu umpatie urithi wa first born. Yeye anachukua urithi wake, na huyu atakuwa ametawala kuliko. Bwana asifiwe. Uzao ama first born hatawahi tawala maisha, kwa maana sasa umepatia third born. Andũ arĩa maciaraga ciana magacimena, hata ukiambiwa kwa madhabahu mpeleke kwa madhabahu aombe, unakataa. Hata mwingine anamwachanga na anaenda kabisa. Unakuta ulipata mtoto sasa hata anatembea ako shule, na unajaribu kumwambia mimi ndiye mama yako, mimi ndiye nilikuzaa, inaisha. Bwana asifiwe. Kuna watu wako aina hiyo, na huyu mtoto Mungu kwa sababu anampenda, unakuta mtoto anaendelea tu juu, hana hatia, hakuna ruhusa aliomba azaliwe. Bwana asifiwe. But maandiko yanasema ya kwamba kama hautaweza komboa mtoto wa tatu, mpatie urithi. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ni nani alibarikiwa? Jacob alipata baraka kuliko Esau. Kuna wakati sijui ni baba gani alibariki kubariki.
Babake akamwambia hapana, wachana na huyu, hata huyu ni wa baraka na atarithi nchi mzima, maana tayari mbingu ilikuwa imenena. Bwana asifiwe. Baraka zako usikubali ziibiwe na mwingine, na kama wewe ni first born hukukombolewa, jikomboe, bado ni mapema. Kile ilikuwa imeibiwa itarudi. Bwana asifiwe. Maana zingine zimeibiwa kwa kutojua. Ulizaliwa lakini hukujua. Ulizaliwa hukujua kuna hizi maneno, lakini zinakufuata tu. Wewe umeishi tu kama kivagabond venye nimesema, unaenda kazi upati, unaenda rejection inakufuata, unaenda watu hakutaki, ukivaa smart hata hakuna mtu anaona uko mzuri, ukijaribu kuweka pesa zifike pesa fulani unakuta zinapotea tu. Yaani hakuna kitu yako inatoka mzuri, kwa maana hakuna siku hata moja uliletwa kwa madhabahu. Hebu nishikie mwenzako mwambie, kama especially mama, si wazee, kama ushaipoteza mtoto wa kwanza kwa kupenda kwako, uko na kazi. Mojere tu. Naona venye wanacheka. Mwire tu. Hata kama mzee uko karibu na mama, mwambie kama ulipoteza mtoto wa kwanza ukitaka, vita yenye uko nayo haiwezi isha. Ulipoteza baraka ya Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliambia Musa, ambia Farao, Israel is my firstborn. Praise God. Na firstborn kumaanisha hizi ndizo baraka zangu. Na ndio maana mtoto akizaliwa firstborn unakuta mzee anaangalia macho inanifana. Unaona uso kama ni mimi. Unaona mguu kama ni mimi. Kwa maana anajipenda na anafurahia kuzali. Bwana asifiwe. Kimbia nami katika kitabu ya Numbers 18. So kama wewe ni first born sema amen. Kama wewe ni first born mkono juu. Uzao wa kwanza mkono juu, may God bless you. Lakini vita ni nini? Tuambie Mungu tumekataa vita. Numbers 18:15. Tusikie venye Mungu anataka tuelewe.
Kila kifunguacho tumbo
Kila kifunguacho tumbo.
cha mwenye mwili wote watakachomsongezea Bwana, cha wanadamu na cha wanyama ni chako.
Ni chako. Bwana asifiwe. Nataka uelewe zaidi. Na hapo nataka uende ukijiongelesha. Chochote kile uzaliwa cha kwanza ni ya tira na hinya, ni ya tondio sio ni waigua. Mwili na hinya ni waigua. Na in fact Bethsaida hatuna gharama ya mambo mingi. Hatuna mambo mingi, kitu kidogo tu sana, bora ulete kwa madhabahu ikuongeleshe. Iseme wewe ndio ulizaliwa wa kwanza na watu walisema hutaendelea na walisema hatutaenda mbali. Leo nimeweka ukuta hawatakuona, na kuanzia leo barikiwa. Bwana asifiwe. Na unakuwa huru. Unakuta watu wako wanakuambia uko smart, kesho wanakuambia by the way you look beautiful. Na wako wanakuambia yesterday. Unakuta haukuwa na kitu, unaanza kuingiza kitu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tayari zile misemo zilikuwa zimesemwa zimekatwa na zimeisha. Bwana asifiwe. Na kuanzia leo kama wewe ni first born, na kwenu first born hawatimiziangi ahadi zao, wala wanakufanga na miaka fulani. Nimekutabiria leo katika jina la Yesu, wewe ni wa maana na unaenda mbali na utabarikiwa na hautawahi kufa premature. And let me tell you, hakuna watu wanakuanga na shida kama first born. In fact, first born hata kusoma wasomangi. Unakuta wanasomesha hao wengine. Imagine inakuwa so painful. Wewe adodea utiongea zungu. Inakuwa so painful. Hukusoma ulifika for example class 6. Lakini uling'ang'ana, ukang'ang'ana, ukithima futi, kuhura nguo, usomeshe second born. Akienda shule unakuta anasoma, anasoma mpaka sasa amepata degree. Ni muona no. Unachukua hiyo nyingine unasomesha, unasomesha. Akifika bado apate yeye ako karibu sasa kufanikishwa, sasa amepata hata course. Anazaa. Nasikia kulia. Unaenda watatu unasomesha, unasomesha. Unafika ile kiwango unapata sasa anaweza jitafutia. Wao watu wanakaa kama wanapangananga kado, wanaona wewe si mtu. Wanaanza kukuongea wakikudharau.
Wakisema sasa kwa sababu hata hajasoma, in fact na maragia gĩthũngũ kĩrĩa ũtangĩigua. Na kĩrĩa kĩaragio nĩ bishop. Bwana asifiwe. Wanakusengenya kama husikii, husikii, kwa maana tayari ni kama walikula rights zako, ni kama tayari ile mzigo ulibeba wao hawaoni, hata hawatambui. Wewe ndio unasukumana na ile shi. Inua mkono waambie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Tuendelee.
Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa.
Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa. Ukijikomboa mashida zinaisha. Ukijikomboa mambo inarudi uhai. Ukijikomboa wale watu walikuwa hakuoni kama wewe ni mtu, maisha inabadilika. Bwana asifiwe. Praise God. Tukimbie katika kitabu ya Genesis, uone mtu anaitwa Reuben. Genesis ngapi? 49. Genesis 49. Uone mtu anaitwa Reuben. Baba yao alikuwa anampenda sana. Baba yao hakuwa anajua Reuben kuna kenye anaweza mfanyia. Wewe kama ni first born, mambo ile mbaya umefanyia mzazi wako, ambia Mungu akusamehe kabla ulaaniwe. Na kama hujafanya kitu yoyote ile, ambia Mungu usiwahi kubali nifanyie mzazi wangu mabaya. Tusomee 49:1.
Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Msikie enyi wana wa Yakobo,
Nisikie enyi wana wa Yakobo,
msikilizeni Israeli baba yenu.
msikilizeni Israeli baba yenu.
Rubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza,
Reuben, yule ndiye mzaliwa wangu wa kwanza. Sasa Israeli anaongea, Reuben, wewe ndiye mzaliwa wangu wa kwanza.
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. That means mzaliwa wa kwanza ndiye anabeba nguvu zote za mzazi. Bwana asifiwe. Kama mzazi alikuwa na uwezo wa kupata mapesa, wa kuweka maploti, kuweka mabiashara, first born huwa anarithi. Bwana asifiwe. Yaani kenye mzazi angetaka kufanya na hakufanya, unakuta first born anafanya.
umewapita wengine kwa ukuu,
Umewapita wengine kwa ukuu. Bwana asifiwe. That means bado first born hupita wale wengine hata mpaka anaheshimika. Na kuna ma first born unakuta nyumbani hakuna kitu inaweza fanyika kama hawajafika. Is it true?
yes,
Lakini tweterere wanjiũke nginya tũrĩkie rũgano rũrĩkũ nĩ tũgũthiaga. Yaani ukuu wako unasikika mpaka wazazi wanasema hapana, wacha first born afike ndio tusemezane na tumwambie ongoza. Halo.
na kwa nguvu.
Na kwa nguvu. Yaani mtu ni mnene, huyu mtu ako na nguvu, anaweza ongea, sauti yake anaweza sikika, anaweza fanya kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapewa urithi. Kwa sababu sasa sina uwezo, chukua, fanya kenye nilikuwa nafanya na uiongeze hekima. Tupigie mafans kwa makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri.
Umeruka,
Lakini Bwana asifiwe. Lakini
lakini umeruka
umeruka.
mpaka kama maji,
Umeruka nini?
mpaka kama maji.
Mpaka kama maji. Nataka uone mzao wa kwanza, ile uchungu mzazi anakuanga nayo, ndio hiyo bado anatoanga akikulaani. Bwana asifiwe. Reuben sasa ni kulaaniwa na laaniwa. Hata kama nakwambia wewe ni mnene, hata kama nakwambia wewe unakaa, hata kama nakwambia uko na sauti, lakini uliruka mpaka ukafanya aje?
Basi usiwe na ukuu, kwa sababu
Imagine. Hebu rudia tena hapo, kwa sababu uliruka mpaka
uliruka mpaka kama maji.
kama maji.
Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha babako.
Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulipanda kitanda yangu. Bwana asifiwe. Kwa nini unaogopa kusema hivyo? Urudie tena. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako.
Ulikipanda kitanda cha baba yako.
Bwana Hizo history ziko kila mahali. Unakuta kijana ananyang'anya baba yao bibi. Roga hata toto ilikuwa. Nimepata ka history hapa asubuhi. Unakuta kimama kinono kabisa kama mimi, kinono kabisa kiko na miaka yangu ni alafu na ka sweet 16 ka 22. Na anasema huyo niwe mwendwa. Yaani ukimwangalia ni shosho yake. Na kijana hajali, maana anakula vizuri, anakunywa vizuri. Hizi vitu ziko, si ati zilianza Genesis. Hapana, unakuta mtoto ananyang'anya mama yao baba. Nilisema hivyo on Sunday. Unakuta sister na brother wanaoana. Hai. Hizo si history. Bwana asifiwe. Lakini Reuben, maandiko yanasema ya kwamba hata kama baba yao alikuwa anampenda, alimwambia umeruka mpaka, kwa maana ulilala na bibi yangu akiwa mama yako, hata kama alikuwa wapi. Laana ikamfuata. Kwa hivyo ile unene, ile urithi, ile utajiri, ile ilikuwa na utaongea, iliisha. Alafu
Ukakitia unajisi,
ukakitia unajisi.
alikipandia kitanda changu.
Unaona? Zingine laana sisi tunajitafutia. For example, baba ndiyo alifanya hizi maneno, na sasa umeoa msichana mwenye hajawahi fanya matendo kama hiyo, na mmeingia naye kwa nyumba na mmeanza kuzaa. Uzao wako wa kwanza, kwa sababu baba yako amelaaniwa, laana zinaendelea zikifuata uzao. Bwana asifiwe. Na ndio maana nafikanga point nakuta baba yangu maana alipiga mama yake kofi. Hata wewe mtoto wako wa kwanza unakuta na kupiga kofi. Inaendelea ikiwa history. Kwa maana ni laana na inaendelea, inaendelea. Unakuta kuna mama walikuwa wanapigana vita pamoja, na kwa maana wewe mtoto umeng'ang'ana ukamrusha ngumi, umeng'ang'ana ukamrusha teke, uzao wako lazima mtoto wako mmoja wa kwanza atakuchapa, maana hii ni laana. Na kitambo, watu wa kitambo unaweza sikia walikuwa wanasema kama umefanya hii tendo, kuja na mbuzi uombe msamaha. Hiyo kitu hii, ambia mtu wa saa hii, atakwambia wewe ni chizi, hujui kenye unasema, na shughuli inaisha. Lakini laana inafuatana tu, unakuta uzao wako unaenda ukiachalia laana, na hapo ndio unakuta nyumba zinafungwa, maana mauaji zimeingia. Ndio maana Kaini aliulizwa, "Where is your brother?" Akasema yeye si. Kwanza aliongelesha Mungu rudi. Damu yake ilikuwa inaongea na bado inaongea. Na ndio maana yeye mwenyewe aliambiwa utatembea nchi nzima, wewe ni bure. Na alikuwa first born. Kwa hiyo first born tunafaa tuchunge sana, maana tunaweza kuwa laana zenye zinatupitia sio sisi tulikosea, na ndio maana tunadedicate kwa mbele za Mungu, ni wazazi wetu. Inawezekana si wazazi wetu, ni wazazi wa wazazi. Kwa hiyo kenye tunakulia ni kitu yenye hatujui ilienda aje. Unakuta kuna mtu alikuwa ameolewa mahali, ukakuta sasa mwenye ulipata pale alikukataa tu bure, na kwa sababu haukuwa na hekima ya kuongea ukamuongelesha vibaya, akakwambia uendapo urudipo hutawahi mzaa. Unakuta mtu anatafuta mtoto, unatafuta mtoto, unatafuta mtoto, wakati utampata, wakati umemzaa tu hivi kumuona na macho kanaenda na ni mdogo. Unakuta kuna mwingine anachukuanga nyungu, maana tumemjibia tu vibaya, hana hata second thought, anachukua nyungu anaigongesha chini, anasema uzao wako hutawahi waona. Nyungu, unakuta nyungu ikikufa imesambaratika, si ndio hii? Nyungu ikikufa hutawahi zaa. Na kwa ukweli mama anajua ukweli, badala yeye sasa aombe msamaha ama huyu sasa arudi abariki mtoto, unakuta laana inaingia kwa boma. Na ndio maana unakuta maboma mingi uzao umekosa. Wale mama wanafanyanga hivyo, Mungu awasaidie na awasamehe. Kuna mtu anaweza olewa kwa mama akuchukie tu hivyo, usikute mzee anakuchukia hivyo, mama anakuchukia tu hivyo, unakuta anakojoa hapo nje kwako akiongea maneno kinena tu. Ni vitu Hata ni kesi nilikuwa nayo. Mtu anakojoa akinena tu. Hizo vitu zinatoka ndani ya mwili yako, sio ni laana. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema watoto wetu wanaweza kuwa hawajui hizi vitu zote, lakini zenye zinatukula ni vitu zenye zilikuwa zinakuja zinafuatana zinafuatana. Jina yako inakusumbua, ina level off, utawahi jisaidia maisha. Praise God. Na ndio maana tunasema ya kwamba first born kuna vitu tatu haikosangi: chuki, mtu hawezi jisaidia, na hata kufikia uzao inakuanga tatizo. Bwana asifiwe. Praise God. Unang'ang'ana tu kubarikiwa, unang'ang'ana tu kujenga, unang'ang'ana tu kupata kazi, unang'ang'ana tu kuajiriwa, lakini nothing. Kwa masomo unakuta mtoto alikatalia mahali wewe mwenyewe hujui. Unakuta mtu anakwambia, mtoto anaweza kukwambia mimi sisikii masomo na sitaki kusoma. Chunguza what is happening na hiyo jina. Kuna shida mahali. Bwana asifiwe. So tukifanya hizi maneno on Sunday, ningetaka Mungu atusaidie kujitenganisha na hizi lawama. Tusome Chronicles, tusikie. First Chronicles 5:1. Na najua hiyo ni mzito kidogo. First Chronicles 5:1.
Na wana wa Rubeni, mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu.
Na wana wa Reuben, mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Imagine. Yaani baraka za Reuben ziliruka kwa mwingi wana wa brother yake. Ni brother yake. Bwana asifiwe. Imagine unakuta baraka zako mwingine ndiye anaicelebrate. Hapo ndio nilikwambia kuna kitu inakuanga chungu ukiomba brother yako watatu ama wanne, ama sister yako watatu ama wanne, fair. Ama ukimwambia nitumie tu shopping, nitumie tu pesa ninunue kiatu. Ama unakuta zile nguo unakuta havaangi ndio nakutolea kwa nyumba, anakwambia vaa, na wewe ndiye first born. It is painful. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunakataa na hii laana ituondokee, maana unakuta mtu alikuwa anang'ang'ana maisha, lakini yeye mwenyewe badala ya grace imrokee, tunakuta anarudi chini tu, anaenda tu chini tu. Unakuta mtu alianza vizuri kwa masomo, akapata kazi vizuri na akapata ndoa. All of a sudden ndoa ikaisha, kazi ikaisha, akarudi kitchen. Sijui kama ushaiona kuna watu wanazeekeanga kwa jiko, hata wazee. Unakuta mtu analala bedroom moja na wazazi wake na ako na 44 ama 45. Sikupenda kwake. By the way, wale watu wanalala na watoto wao wakifikisha 18, chungeni sana. Mnawapea laana, hata kama nyumba ni za Nairobi ikae mara mbili. Kwa maana ina hau mbele na thutha. Unakuta watu wanazeekea kwa nyumba, lakini si kupenda kwao. Mtu sasa anaenda tu anakuletea watoto, anaenda tu anakuambia nimekosa kazi. So haujaitoka kwa kumlea. Unaokora mwanyu araguthika mbere. Inua mkono mwambie Mungu tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So ningetaka kuongea kidogo kuhusu last born haraka haraka tu kidogo kidogo ndio tuweze kuomba juu ya next time. Fungua nami Genesis 42:34. Nataka kuongelesha kidogo last born. Genesis 42:34. Genesis 42 mstari wa 34.
Mkaniletee ndugu yenu mdogo, ndipo nitakapojua kama nyinyi si wapelelezi.
Nani walikuwa naongea? Ni nani walikuwa naongea? Eh? Joseph. Bwana asifiwe. Alikuwa anataka kuamini. So last born wanakuwa wazuri sana kwa kuongea ukweli, hawajui kudanganya, na wanakuwa wazuri sana kwa kupendwa. Praise God. Hawawezi danganya na hawakuangi na mabaya. Reuben, mtu anaitwa Joseph. Maandiko yanasema ya kwamba watu wao walipomtafuta ndio waamini kweli ni wao, lakini alikuwa anataka kuwajua zaidi kama bado wanaendelea kudanganya. Alikuwa anataka kuona last born wao, akawaambia ndio niwaamini, nileteeni last born. Bwana asifiwe. Kwa maana last born kama angekuja angewaambia ukweli, atamwambia ndio tuko na njaa na ndio maana tumekuja. Kwa hivyo last born wote hata kama wanakutangwa na mashida hawajuangi kudanganya, na kama wanadanganya ni roho imewafuata. Last born they are so Loved. Nĩ andũ mendekanaga mũno nĩ andũ. Tukimbie nami katika vitabu bado ya Genesis 48:19. Genesis 48:19.
Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye.
Mwanangu. Chukua mkono kama wewe ni last born. Last born wanakuwaga na blessings mingi sana. Bwana asifiwe. Unaona hili ndio venye anasema ati yeye ndiye mwanzo na mwisho. Si ndio unaambia elimu? Wewe. Hilda ni mtoto wa Reverend. Wewe. Tuko kazi. So Bwana asifiwe. Last born huwa analeta, ukifungua nami bado katika kitabu ya 1 Samuel 16:11. Last born wanaletanga baraka kwa nyumba. Unakuta ma first born, second born, third born huwa wana fight na huko wanang'ang'ana wanang'ang'ana. Lakini huyu wa mwisho unakuta ndiye anajaribu kuziba zile mashimo zilikuwa mingi. Kwa hivyo mtoto wako wa mwisho ndiye ananyonyanga maziwa ile kabisa kabisa ya wale wengine, mbaki mabaki mabaki. Lakini huyo bado ndiye anakuanga na baraka. Na baraka. Kama wewe ndiye last born, umake sure umefanyiwa dhabihu ya baraka zako izingirwe. 1 Samuel 16:11. 1 Samuel 16:11. Nasema aje?
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa. Kumbuka Yese alikuwa na watoto wangapi? Wasomi wa Biblia walikuwa na watoto wangapi? 8 7. Hey. Wachungaji walikuwa watoto wangapi wa Yese? Ciana cigana? Kora kuona guoya. Ũrĩa ũkũmenya ngũmũhe ngiri na ndũgathome Bible. Aha. Tuendelee mchungaji.
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Naye akasema amesalia mdogo wao, na tazama
na tazama, anawachunga kondoo.
anawachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Bwana asifiwe. Huyu mtoto wa Samueli alikuwa anaitwa David. Si alikuwa last born? Last born wa David alikuwa na kitu moja very special. Haikuwa inajulikana. Kumbuka ka historia kake venye kalikuwa. Alienda akapata mrudhi mahali, ikafanyika aje? Bwana asifiwe. Katikati ya hii vita ya Goliath, kitu moja ilikuja ikahappen. Hakuua Goliath na vitu mingi. Tuma watu ngapi? So watoto wote last born wanakuwa na kitu moja very special, na hawajitabiki, hawasemangi, hawaongeangi, na huwezi jua until ifanyike. Bwana asifiwe. Last born oye. Last born oye. Last born oye. Bishop alisema ndiye first born na ndiye last born. Tumpigie makofi mazuri kwa maana yake inaeleweka hapa, hata tuking'ang'ana hakuna. Praise God. Ukiwa last born, mabaki zote za baraka zinakujanga zote, na unakuanga na kitu moja special. Unaweza hubiri, unaweza ongea, unaweza kuwa mkubwa, unaweza fanya kila kitu, unaweza tajirika, unaweza kuwa eti unarithi, unaweza miliki ardhi, unaweza fanya vitu mingi sana, kwa maana hawakuangi na pride ndani yao. Je, wawili, watatu, wanne na watano wanakuwaga aje? Next time. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako. Nataka tuambie Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu alitupea watoto, alitupea uzao, na kwa ukweli lazima tutasonga na hii uzao wetu. Zile vita tumepitia kwa watoto, zile vita tumepitia, Mungu atusaidie ituondokee.